Bwana Blaza, mambo vipi?
Poa vipi?
Shwari.
Shwari kabisa.
Siku ya leo kwa upande wako unaionaje, unaizungumzia vipi?
Siku ya leo naona ni nzuri kwa sababu mimi mshabiki wa Simba. Ndio.
Ndio wewe nasikia hapa leo wana Simba tawi la Mission wamejumuika hapa kwenye viwanja vya KBS. Na wewe nitamani kujua kwamba ni mmoja kati ya watu wana Simba au upo tu umetulia hapo na enjoy?
Yaani mimi mmoja wa wana Simba, ni mshabiki wa wana Simba, mwanachama wa wana Simba.
Ndio.
Ndio niko hapa tunasherehekea Simba Day.
Ndio.
Ndio, yaani tuko hapa tunasubiria furaha.
Kabisa.
Ndio.
Unategemea kwamba kwenye mechi ya leo ushindi ni lazima?
Ushindi lazima, yaani lazima ushindi lazima upatikane kwa sababu sisi tumejipanga, ushindi lazima upo. Tuna imani na hiyo ushindi upo.
Ikitokea kama mmefungwa, kwa upande wako utaichukuliaje?
Simba haijawahi kuniangusha nyumbani, haijawahi kuniangusha Mkapa, haijawahi.
Ndio.
Hiyo ni historia nyingine.
Vipi kama ikitokea?
Hiyo ni bahati mbaya sana, ila 99% tuna imani tunafanikiwa.
Ndio. Sawa kabisa.
Ndio, haina shida.
Asante sana bro. E bwana, lakini pia nimebahatika kuzungumza na ulinzi ambao wanahakikisha leo hapa kuna kuwa na ulinzi, hamna fujo, hamna bugza. Blaza kwema?
Kwema ndugu yangu.
Wewe ni mwana Simba?
Mimi ni mwana Simba hodari kabisa, tena ni mwanachama.
Na kuona leo umepiga jezi yako fresh kabisa, unahakikisha leo ulinzi unakuwepo na unakuwa ni salama kabisa katika maeneo au katika uwanja wa KBS.
Yaani kama sisi wana Simba tunajua ni amani ipo na ulinzi upo wa kutosha.
Ndio.
Hatuna mashaka, yani sisi tunajitoshelesha na tunajiamini sana katika timu yetu, timu ya amani, timu ya kimataifa.
Sawa kabisa. Inakuwaje kama ikitokea mtu akazingua leo hapa?
Kwa kweli mtu akizingua hapo atakuwa ameshakuwa na mambo mengine tofauti ambapo mkondo wa sheria unaweza ukachukua, na ndipo tukawepo sisi walinzi wa amani.
Ndio. Naona sasa hivi Simba ndo wanaingia uwanjani kwa ajili ya kupiga mechi yao ya kirafiki. Kwa upande wako unaizungumziaje leo?
Mimi kama mwanachama wa Simba, mshabiki wa Simba, najua Simba atafanya vizuri kwa sababu usajili wetu tulioufanya hakuna kosa lolote lile. Kuanzia mlangoni golikipa mpaka mwisho hatuna wasiwasi.
Sawa kabisa. Watu bana, baada ya kutoka jezi yenu ya Simba bana, watu waliiponda sana. Wewe kwa upande wako unaizungumzaje jezi yenu?
Hayo ni maneno ya watu ndio yalivyo hivyo. Hizo ni propaganda. Hizo jezi zetu, jezi za Simba ni jezi za mtoko. Unaweza ukavaa ukaendea ugenini, ukakaribishwa vizuri, ukala vizuri, yani ni kama vile umevaa suti
Kwamba ukaendea ukweni kabisa, ukachukua mke, ukatoa mahali.
kabisa, tena bila shida yoyote ile.
Asante sana bro.
Haya, asante sana.
Sawa kabisa, enjoy.
Nashukuru sana.
Haya, poa.
Haya.
Eh bwana, kama nilivyokuambia leo tuko maeneo ya KBS na tunapiga story na wana Simba wenyewe. Sio kama unavyoona watu wamejazana hapa, wamekuja kuenjoy, wamekuja kuvibe ndani kwenye siku yao ya Simba Day, au sio? So nenda kupiga story na mablaza hapa ambao wapo maeneo ya KBS Mission. Bwana bro, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Safi kabisa, niko vizuri.
Uko poa kabisa? Bwana, nakuona uso umekaa fresh kabisa.
Umependeza. Ndiyo, ndiyo.
Unaizungumzaje siku ya leo kwa upande wako?
Siku ya leo ni furaha sana, tuna enjoy. Tumependeza, ni siku yenye amani na furaha. Ndiyo, ndiyo.
Eh bwana, wanatawi wa Simba wilaya ya Sengerema hapa mpo upande wa Mission, si ndio?
Tupo upande wa misheni.
Ndio.
Ndiyo.
Nyie mnaizungumzaje siku ya leo?
Siku ya leo ni siku njema, siku tulivu inayopendeza, imeng'aa rangi nyekundu na nyeupe. Yaani ni mambo mazuri ambayo hayataki haraka. Kwanza mechi ya leo imekaa standard, ukiangalia kocha kwa kitu ambacho amekifanya, ameanza wachezaji ambao ni wazoefu na pia ameweka wachezaji ambao ni wageni ambao tunawapima uwezo wao leo, tunawaangalia wana kiwango gani. Kwa hiyo kocha anachokifanya hapa afanye majaribio. Ukiboronga humu utacheza kabisa. Tuna mchezaji bora amechukua kiatu Afrika, Pepe Ousmane Sakho yumo ndani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sio mechi ya mchezo, ni mechi ambayo ni kubwa ya moto kabisa.
Ni ya moto. Ndio.
Ndiyo baba, karibu sana.
Nakubali sana bro. Asante sana.
Hongereni Ngoko TV.
Bwana mzee wangu, mambo vipi?
Safi safi safi, tunajua soka.
Sawa kabisa.
Ndio.
Unaonekana una shida ya macho, unaona leo umekuja kuitazama mechi huku umepiga miwani.
Hapana, ndio kidogo na shida ya macho, lakini nivaa miwani ndo naona vizuri zaidi.
Sawa kabisa.
Ndio.
Unaizungumzaje siku ya leo?
Siku ya leo ni njema kwetu wana Simba na tuna enjoy soka.
Watu bwana wanaiponda sana jezi yenu ya Simba iliyotoka msimu huu. Kwa upande wako unaizungumziaje?
Sisi tunapenda tulichochagua. Nacho mtu ambaye hana kitu ndo anaona kibaya, sisi tunaona kizuri. Kwa hiyo aendelee na jezi yake na sisi tunaendelea na jezi yetu kama Simba.
Ndio.
Ndio. Jezi yetu ni nzuri, sisi tumeipenda wenyewe. Sasa kama mgeni haipendi haimuhusu. Haimuhusu mgeni.
Sasa hizi ndo mnaingia uwanjani, unaitabiri vipi mechi hiyo?
Hii mechi tunaenda kushinda kabisa. We mwenyewe unatazama mpira ulivyo, unaona kabisa tunaenda kushinda hii mechi. Hatuna shida katika mambo, katika hii mechi ya kimataifa ujue. Mechi ya kimataifa Simba tunaga shida. Hizi mechi za nyumbani ndo zinatupaga shida, uchawi nini na nini, mwamba mwamba na nini, kupendelewa, lakini mechi ya nje mambo mazuri sana.
Mambo mazuri.
Ndio.
Na kwa upande wako unauzungumzaje usajili wa Simba wa msimu huu?
Hauko vizuri sana kwa sababu tulikuwa tunaangalia yale mashimo, tumefukia mashimo. Pale tulipokuwa tunaona panayumba tunaweka. Kwa hiyo mechi timu imebalance, iko level.
Sawa kabisa.
Ndio.
Asante sana mzee wangu.
Basi karibu KBC. Hapa ni Kashaga Business Center pub na mimi ndo Kashaga mwenyewe.
Asante sana. Ndio.
Ndio.
Asante sana mzee wangu.
Asante sana, karibu sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Bwana, kama ulivyoambiwa tupo KBC ambapo leo ndo uwanja ambao wameuchagua wana Simba kwa ajili ya kuja kuisherehekea siku yao ya Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Na mimi ni Krigo 24 Mwamba Magharibi. Unaweza kuzama Instagram kanifollow kama presenter_Krigo24, lakini pia zama YouTube uweze kutusubscribe kama Ngoko TV ili uweze kupokea habari zote ambazo zinapitia hapo Ngoko TV. Asante sana.